Hapa VOA amekuja leo na goma lake jipya, yeah, Running, lakini story ni nyingi sana kabla hujafika kwenye Running ambao tutapigana, alafu itakuwa ni vizuri zaidi.
Sunday Mjida. Of course. Yes, leo ni Aljuma, ni heshima ya Bongo Flava kama ambavyo umekuwa utaratibu wetu wakati wote. Kila Ijumaa tunasikiliza muziki wa kitambo wa Bongo Flava, na tukizungumza ishu ya muziki wa Bongo Flava wa kitambo tunamzungumza Linex pia.
Kabisa.
Naye pia amehudumu kwenye tasnia hii kwa muda mpaka sasa miaka 13,
Nipo. Nimehudumu kwa miaka 13 sasa.
13.
si haba.
Kabisa.
Lakini tuanze na ile project maarufu Linex ambayo ilikuwa inaitwa Leka Tutigite.
Leka dutigite.
Naomba nisaishe.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa vipi?
Leka Tutigite.
Leka tutigite.
Yes, ni project ambayo wewe pia ulikuwa ni kati ya organizers ambao wameorganize mchongo bila shaka.
Yes. Yes.
Hivi nini kilitokea Alikiba hakuwepo?
Nafikiri alikuwa nje, hakuwa ndani ya nchi. Alikuwa nje ya nchi. Na ndio maana ilivyokuja ya pili akawepo, lakini sasa ile ya pili ilikuwa ni ngumu kuwa kubwa kwa sababu wimbo ulikuwa ni mkali. Ile Tanzania pia ilikuwa ni kali, lakini ilikuwa ni ngumu kupata ukubwa kwa sababu tayari ule mtikasi ulikuwa unatakiwa kuwa block. Yaani haukuwa unatakiwa uwe mtikasi endelevu kwa sababu ulikuwa unaonekana kama ni mtikasi umebase chimbo moja na umemeza soko zima la muziki. Yeah, kwamba watu wengine hawapati mitikasi, mitikasi yote inadondoka pale kwa wanaleka.
Kwa maana artist wengine ambao wanatoka nje ya Kigoma walikuwa kama
Ikaonekana mipango haipatikani. Kwa mipango yote kanakuja Goma Coast.
bana, mlikuwa mna roho ya ubinadamu sana kiasi kwamba mpaka mliacha kufikiria kwenu mkafikiria watu wengine.
Umeelewa? Haikuwa sisi, yani ni mtikasi ambao kuna bingwa mmoja ambaye alikuwa yupo ndani ya project na alihusika kwenye project ya kwanza, ndio alifanya kama kusambaratisha ule mtikasi, yani kwamba hey, unajua mara mmetofautiana vitu havieleweki nini, mshana huyu.
Ni msanii naye?
Hapana, sitamtaja jina, hapana, si mwanasiasa.
Ni mwanasiasa?
Yeah, ni mtu tu yupo kwenye mchezo na mchezo anaujua.
Ni Mtanzania tu.
Ni Tanzania tuishie hapo.
Bingwa tu ambaye mchezo anaujua.
Oh yeah.
Sawa.
Yeah.
Safi. Linex, pia watu wa Kigoma mnasifika sana katika kudili na watu. Kuna kipindi ambacho wewe mwenyewe uliwahi kusema kwamba Baba Levo uliwahi kumwombea sehemu ambayo ulikuwa unakaa na yeye akakaa na mambo mengine yakaendelea. Sasa kitu ambacho tunajiuliza hapa, ilikuwaje wewe umeshindwa kukeep kwa msanii ambaye ana faida sasa hivi kwenye muziki kama Diamond, kukeep ukaribu wako na yeye, kwa sababu sasa hivi Baba Levo yeye ni ukaribu sana Diamond, simu moja tu imeshaokotwa.
Hiyo siwezi kuisemea sana kwa sababu jinsi tunavyoishi wanadamu, kila mtu ana namna ya jinsi ya kuishi.
Kweli.
Kwa hiyo sina shida na Nasibu, niko naye fresh. Mara ya mwisho nimekutana naye akaniambia tupige dude lingine, umeelewa?
Ndio.
Yaani nikamwambia fresh koni na mimi na Nasibu tuna nyimbo, tumekutana kwenye nyimbo tatu. Tumekutana kwenye nyimbo ya Leka, tulifanya ile nitaipata wapi, tukafanya Salima, na zote hatujai kupanga mimi na yeye. Ni vitu vilikuwa vinatokea, tunakutana tunafanya. Kwa hiyo kuhusiana mimi labda kutokuwa close na mwana ni labda kutokana na aina yangu ya mimi ninavyoishi na aina yake anavyoishi. Kwa hiyo tunakutana ni one time sana. Yeah.
Safi.
Leo.
Labda kwa sababu siwezi kuishi labda vile anavyoishi mshikaji wangu na mwana, umeelewa? Kwa sababu si maisha yangu yale, umeelewa? Na kila mtu anapaswa kwenye maisha apite kwenye njia ambayo anahisi anapendezwa nayo na aone familia yake na jamii yake iliyomzunguka inapendezwa na jinsi ambavyo aina ya maisha ambayo unaishi kwa ujumla.
Sahihi, sio dhambi pia. Naelewa bana, kuna namna, kuna wakati kama mkutani kati, lakini sio maadui.
Yes, ndio. Yeah. Yes, ni kitu kizuri pia.
Yaani vile tu yeah, maisha namna ambavyo mnaishi.
Yeah, ni kitu kizuri unaona hata kwa wadogo zangu ambao wamekuwa wakubwa saizi. Sikutana nao mara kwa mara. Kwa hiyo unapokutana nao unaona vibe ile, unaona vibe, unaona dogo wamefly kukuona nini.
Yeah, of course.
Kwa mfano mara mwisho nilikutana na nani yule nani ana wimbo wake mzuri sana amenitaja sijui enzi nani
Yeah.
Ah, Dayo.
Dayo. Nikaona vibe ile za Jaida.
Na J Dayo.
Unaona vitu kama vile, afu mtu hujawahi kukutana naye, nilikuwa sijawahi kukutana naye mimi.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, lakini he put in my name kwenye wimbo wake na ika make sense na nikapenda alichokifanya. Kwa hiyo unakuta kuna saa kutokuonana hata kama hamna noma yoyote inaleta vibe mkikutana, tofauti na kila siku mko pamoja na nini na nini, kuna kitu pia kinapungua au kinakosekana pale.
Sure.
Yeah.
Bana Mjeda huyo kama nilivyokuambia amehudumu kwenye fani miaka 13, sio poa, miaka mingi sana.
Haswa.
Hebu tuzungumze biashara ya muziki kidogo Linex.
Yeah, kabisa.
Wewe umekuwepo wakati wa analog
Naam.
Yes.
Wakati ule mpaka sasa hivi tupo kwenye digital ambapo wasanii wengi wanategemea kutengeneza pesa kupitia hizi digital platforms.
Yes.
Mele anapeleka mziki huku anaokota maokoto.
Yeah.
Sasa unahisi hizi pesa za digital zinatosha ukilinganisha na zile za chaka tu chaka, eh? Hebu tuambie kidogo, wewe unaona nini huko sokoni?
Wanaofaidika na digital platform, to be honest, ni watu wachache sana. Bado ni watu wachache sana, na ndio maana hata nimeona kuna kitu nimeona kwamba anyway, siende huko. Yaani kwamba watu wanafaidika, lakini ni bado faida ni sio kubwa, na ndio maana bado nguvu inabidi iwe kubwa, kwa sababu bado tupo kwenye wakati pia wa kumfundisha, yani kumfundisha mtu mweusi au na Mtanzania au watu wa East Africa kunini kubuy music kupitia platform, kwa sababu bado watu wanaaminia kwenda sehemu za kuban CD aweke kwenye flash, umeelewa, kuliko aende labda Boomplay au aende Audiomack, umeelewa. Kwa hiyo bado tuko kwenye kazi pia, bado kuna kazi kubwa ya kuelimisha watu kunini. Kwa mfano mimi nimekuwa karibu na watu ambao wana ngozi nyeupe kwa muda kidogo, kwa kumaanisha wazungu. Mzungu hawezi kukuomba wimbo mtumie WhatsApp, my friend.
Sawa sawa.
Atakwambia unapatikana kwenye platform gani, kwa sababu ukimtumia WhatsApp akaupata free, anahisi kama ni ananyonya jasho lako. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ili usinyonye jasho na usikae kesho kutwa kukutana na artist akiwa na maisha ya kawaida kuliko ambavyo wewe ulikuwa unatarajia, basi buy muziki wake kwenye platform. Usitumie njia mbadala au ujanja ujanja kupata muziki wa mtu au wimbo wa mtu au nyimbo za mtu. Usizipate kwenye ujanja, kazipate kwenye sehemu ambayo ameziweka, kuna chochote atapata.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yeah.
Wewe hujafikiria na wewe kuanza kuuza kazi zako mwenyewe? Kwa sababu tulikuwa na Nicky akasema kwamba sasa hivi anauza albamu yake mikononi. Sijamoka pia alipita hapa akasema kwamba albamu yake anaiuza mkononi. Wewe vipi baba?
Ningesema all the best kwa sababu tunarudi vile vile, kila mtu anachagua njia ya kupita ambayo yeye anaona ni sahihi na anaona itamfaidisha. Kwa hiyo nisingependa kupita kwenye njia ya mtu mwingine, ningependa kwenda, yani hata ikitokea kuna kitu nataka nifanye, labda nikifanye kwa njia yangu nyingine, lakini nisiwe nimepita kwenye njia ya bingwa mwingine ambaye kuna kitu chake kasema au kafanya. Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Okay.
Lakini all the best kwa Nicki. Kuna nyimbo nimesikiza mle kwenye albamu yake so poa, noma kabisa.
Noma sana.
Kwa mfano kuna jiwe kama ile nini, he need, yani he deserve support.
Yeah.
Kuna jiwe kama nini ile inaitwa nini?
Safi.
Amefanya bele nini?
Ndio.
Tulipata kuisikia hapa pia jana tu kidogo.
Wanajiita manini wale corporate.
Corporate, yeah.
Yes, for real kabisa, bonge moja ya jiwe.
Corporate.
Mawe ni mengi makali.
Yeah.
Sasa ile bana, ile ngoma chorus kuna mtu atakiwa afanye ile.
Yeah.
Akaleta mieyusho sana.
Wakuimba imba.
Wa kuimba imba.
Wakuimba imba.
Mwenyewe anasema kuna jamaa mmoja anaimba imba.
Msanii baada ya kuwa ametamiusha design ndo akaonekana jamaa anaimba imba.
Akamzingua. Anaimba imba.
Lakini mwanzo alikuwa ni mwimbaji anayetakiwa kuingia kwenye wimbo wa
Yeah.
Hakika alikuwa na kila sababu.
Bwana Nicki.
Sasa Linex, kuna ngoma yako fulani hivi inaitwa Msanii Njaa. Kuna mstari unasema mziki wa bongo sio kipaji tena. Yes. Nataka uniambie, natamani sana utueleze ni kitu gani ambacho ulikutana nacho mpaka ukaamua okay, naweza nikakaa alafu nikaandika mstari kama huu.
Sikupenda nilikutaga TV fulani hivi watu wamekaa kwenye TV wananiongelea vitu vya kiwaki kabisa. Niko niliumia. Unajua, yani nilikutana nizungumzia, sikupendezwa na wale ndugu watangazaji vitu walivyokuwa wananizungumzia, kwa sababu ni hawakujua jinsi walivyonivuta shati, kwa sababu ni kama walinicholesha fulani hivi. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo walinivuta shati kwenye, yani hata kupata deals zangu zikafa nini nini, kutokana na jinsi walivyokuwa wananicholesha, walivyokuwa wananizungumzia. Kwa hiyo kuna msanii nilisema huko kwamba sipati sifa za mazuri yangu, yanazungumziwa, zinazungumziwa, bwana we, vitu vingi yani.
Mistari mingi pale mmiliki halali.
Sipati sifa ya mazuri yangu, yanaonyesha mapungufu yangu, yanaonyesha kwenye TV mapungufu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema, nikatamani bora ningekuwa shabiki, mziki ukawa sehemu ya furaha yangu, lakini kipaji kimegeuka kuwa machozi na vita kwenye maisha yangu.
Noma sana.
Umeelewa? Yeah.
Nilikuwa uliumia sana.
Nilichukia sana na nilimind.
Pole.
Yeah, no easy. Shapita.
Na okay, wakati wao labda wameshindwa kuona mema ama mazuri ambayo unayafanya, acha sisi Planet Bongo tuyatazame. Kwa
Ah, sana.
Asante.
maana ya najua umeshaandika sana kuhusu ndoto zako kwa familia yako.
Yeah, sure.
Kuna wakati pia ulizungumza mengi kumuhusu mama, ukatamani ufanye mengi mazuri kwa mama, na najua harakati hizo zinaendelea.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Yeah, kabisa.
Sasa sisi kama Planet Bongo tunatamani kujua kama msanii kuna changamoto gani katika jamii ambayo inakuzunguka haswa pale Kigoma, ambapo kama ukipata nafasi ungetamani kuitatua?
Naam.
Nafasi kwa maana ya uwezo, nafasi kwa maana ya uongozi, nafasi kwa maana ya chochote kile.
Okay. Kuna kitu pale najaribu, nipo kwenye mazungumzo na watu fulani, nataka kujaribu kuzunguka mkoa mzima. Unajua ninahisi katika mikoa Tanzania ambayo inaongoza kwa mabinti kujifungua wakiwa na umri mdogo, alafu wazazi kuchukulia poa na kama hivyo tayari binti ni mjamzito, alafu mzazi afuatilie yani yule aliyempa ujauzito ni nani, au kushangaa tu yani ni mchongo hauendi polisi, mchongo unazimwa tu juu kwa juu, wazazi yule mwana wanaenda pale kwa yule bwana nini, amini kwao na yule binti, binti yuko shule wanazungumza nini, labda wale wazazi wanaokota chochote, unashangaa yule binti tayari ameanza kuishi na yule mwana tena, umeelewa?
No.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nahisi kinasababisha mabinti wengi wa pale Kigoma wanakatisha sana ndoto zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho yes, mimba za utotoni na kuolewa katika umri mdogo.
Mimba za utotoni hizo.
Nahisi katika mikoa pia ambayo ina changamoto hiyo, mkoa wangu upo. Yeah, kwa hiyo katika nipo kwenye mazungumzo na watu fulani, natamani kufanya tour fulani hivi, yani mkoa mzima nipite kila chimbo, yani kwenye mkoa mzima kwa ajili ya kwenda kuhamasisha kwamba inapotokea, kwa sababu vitu kama hivyo isipotokea watu wakawa wanapata mafunzo means kwamba vitaendelea, vitaendelea, vitaendelea.
Kabisa.
Kwa lazima watu washtakiwe, watu wakutane na sheria, umeelewa, watu wahukumiwe ili watu waweze kuacha hiyo vitu, watu waweze kuogopa watoto na waache watoto waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo kama Mungu atakapokuwa amenibariki kufanya hicho nilichosema, ni kwamba lengo nitaenda kuhamasisha kuanzia, nitahamasisha watu wawili, nitamhamasisha binti, watu watatu, nitamhamasisha binti yani anapokuwa, yani kupigania ndoto zake, ndio cha kwanza nitakachokifanya. Alafu nitamhamasisha kijana pia ambaye anamuona binti yuko shule aachane naye, umeelewa? Na nitamhamasisha mzazi kutoa ripoti kwenye vyombo vya habari pale mtoto wake anapokuwa amepata ujauzito akiwa shuleni. Hiyo ndio dili yangu kubwa ambayo nadhani naweza nikaifanya hata mwaka huu kabla mwaka hujakata, akipenda mwenye mbingu na nchi.
Kila la heri, kila la heri.
Hilo ni kubwa sana kwa sababu East Africa tunayo na mthamini, na sisi tuko kwa ajili ya mtoto wa kike, wale ambao wanapata changamoto wakiingia katika siku zao. Kwa hiyo tunachangisha pedi kwa ajili yao. Kwa hiyo it's all about mtoto wa kike afike pale ambapo anastahili kufika, kitu ambacho anakiwaza. Kwa hiyo
Si umeona sasa Dula, kumbe tunaenda wote Kigoma, mchongo wangu ukikaa tunaruka pamoja mzee wangu.
Ndio.
Hiyo si unaona kwamba saa nyingine kaa kwenye mstari.
basi sawa.
Umeona kama kwa hiyo, lakini ngoja kwanza.
Wao si wanaona mabaya yako, sisi acha tuone mazuri yako.
Ngoja kwanza, kwa hiyo unategemea mimi hiyo kampeni sijui?
Ndio, unaifahamu.
Sasa kwani mimi ni kolo? Nimekaa humo humo. Ili kesho nikija hapa jamani, na mtikasi huko 1 2 3, namtaka Dula, namtaka nani, namtaka nani, twende kwenye mtikasi wangu.
Yeah.
Na mtikasi wangu si utangazike hapa.
Nakuelewa.
Ndio.
Nakuelewa.
Sasa kuna shot.
Imeisha.
CBA.
Kila la heri kaka.
Sitakuwa nimepita kwenye lane kabisa.
Kila la heri.
Lakini kingine Linex, niliwahi kusikia comment yako kuhusiana na mapenzi kwamba wewe huwa hauoni haja kumdanganya mwanamke kama unamtaka kimahusiano ama umemtamani. Lakini yes,
Yeah, hiyo huwa niko very kabisa.
strictly namna hii.
Yeah, nimenyoka.
Yes, sasa hivi kuna changamoto kubwa sana miongoni mwa challenge ambazo watu wanazipata, afya ya akili ni kutokana na mapenzi. Mapenzi inakuwa ni changamoto kweli kweli, vijana na mapenzi. Sasa hivi ukakutana na kijana wa miaka 18 mpaka 25, kama vile ndio kakutana na piskali ama na mkaka fulani hivi wa ndoto zake, six pack mrefu hivi.
Hivi jana tulikuwa tumeongea nini wakati tunarudi nyumbani tukasema kwamba da, mahusiano sasa hivi yamekuwa cap sana. Watu tulikutana na watu barabarani walikuwa wanatembea, wanaonekana ni wapenzi ambao wako kwenye wana furaha na mapenzi yao.
Yeah.
Lakini kwa sisi sasa tukaamua kudiscuss kimpango wetu, tulikuwa tunarudi nyumbani.
Okay.
Nikamwambia mkubwa, ili penzi litakuwa jipya hili.
Ah.
Ehe, kwa sababu walikuwa wamekumbatiana. Yaani walikuwa na moment poa, wako road, yes.
Wanatembea barabarani. Okay.
Ilikuwa usiku kama saa 4 hivi saa 5. So mkubwa akachangia, bwana Dia akachangia, akasema kwamba ulisemaje mkubwa? Baada ya mimi kuambia bwana hili penzi linaonekana ni jipya.
Ndio.
Unakumbuka uniambia nini? Uniambia hivi hapo wakishazoeana.
Yeah.
Mmoja kati yao akimpigia simu, Wewe hebu niache kidogo na kucheki.
Mimi swali langu lilikuwa linasema miaka 18.
Wanatoka tena huko.
Miaka 18 mpaka 25, ukiambiwa sasa hivi uwashauri kuhusiana na mapenzi ni kitu gani au ushauri gani unaweza ukawapa?
18 kwanza, miaka 18 kama 18 basi tu.
Yeah.
Ni kwa sababu dunia ambayo tuko nayo ina vitu vingi vinavyosababisha madogo wanaweza kuwa wakubwa wakiwa 18. Msioni kama ni mtu ambaye anatakiwa yani kuwa na mahusiano ambayo yako serious hivyo kwa miaka 18.
Mm.
At least 20 hivi, 20 kidogo, unajua mtu unakuwa kama umejipata hivi, unaweza ukaamua kitu, unaweza ukasema kitu, unaweza ukamwelekeza mtu kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mimi binafsi ni kwamba ni sawa dunia yao iko less sana, lakini kusubiri pia kuliko sasa uanze hizi vitu. Kwa mfano unajua mimi naweza nikajitolea kama mfano mzuri.
Yes.
Inawezekana mimi mpaka leo sijaoa kwa sababu bado ninampenda mwanamke wangu ambaye nilianza, yani wa kwanza kumpenda duniani.
Kuna ukweli?
Yes, inawezekana hiyo.
Mhm.
Kwa sababu bado nakuwa na, yani bado nakuwa tuna ile feeling fulani kwamba da ya vile vile tutakuwa kama yule yule tu. Yani bado kuna, yani ni kama nakuwa kuna sana kwa na mahusiano mengine na nakuwa na furaha kabisa. Lakini kuna sababu kama najiona bado heartbroken fulani hivi, umeelewa?
Mm.
Labda inawezekana kwa sababu nilianza kumpenda mtu katika umri huo sasa tunazungumza, kwa sababu nilikuwa na miaka 17 18 humo humo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwenye umri 18 humo, 17 18 kuwa na mahusiano, ikitokea kuna vitu vikashindikana kati yako wewe na yule mtu wako, nadhani kucontrol unakuwa bado hauna moyo wa kucontrol ile
Mbanga za mapenzi nzito sana.
yani ile mbango unakuwa bado hauna uwezo wa kuicontrol.
Ameenda kwa shangazi.
Lakini kwa saizi sisi tumeshakuwa watu makonki. Saizi hata mtu anakuacha hapa saizi, unajiendea zako sehemu, unajiendea zako tubia twako kadhaa, unarudi nyumbani, unalala zako bie kabisa. Ukiamka asubuhi kesho unaendelea zako na shughuli zako.
Mzima mpya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umenielewa bwana?
Wanasema ukiona mapenzi ya kutest tena, hiyo ni dalili ya nini?
Ah, hiyo usiseme kaka,
Ewa.
Umeelewa?
sielewi.
Umeona bwana? Kwa hiyo kuna umri unafika
Ndio.
No.
ukikutana na mtoto wa mtu ambaye amezaliwa huko na wewe umezaliwa huko, amzaliwi tumbo moja.
Ndio.
Umeelewa? Akaja sijui akakuletea vitu vya kukuletea. Niamini mimi, unajitokea zako sehemu, unaenda zako hata kwenye grocery, unakaa pale, bwana nipe bia mbili tatu, unakunywa ndugu zako nyumbani, unalala.
Bas, maisha yanaendelea.
Ukiamka
Ndio.
Mpya.
unaendelea na shughuli zako kama hakuna kilichotokea.
Kituletea mambo ya kijinga tunayachukua tunaondoka nayo.
Umeelewa? Si ndio?
Sasa kuna watu hawawezi hiyo na
Umeelewa?
Yeah.
imewapelekea wanapata shida ya afya ya akili.
Ndio tunasema kwenye huo umri kucontrol ile vile vishindo yani vya nini vya mapenzi kabisa. Labda kwa mfano labda mtoto ana miaka 18 anakuwa na mtu anaamini kabisa huyu ni mtu wake, labda ni mtu wa kike au wa kiume, alafu labda anapigwa tukio au anapigwa tukio au anamkuta yule dogo au yule dogo anamtupa, anamtumia afu anamtupa.
Anapigwa tukio hapo moja matata.
Kucontrol ile kitu kwenye hiyo age, labda unakuta labda mtoto wa kiume sijui kama ni neno ni kali, sijajua kama itakuwa ni kali.
Ni ngumu. Kwamba sasa tujui unajua wewe mpaka sasa hivi.
Ngoja nafikiria ili lisiwe na Kiswahili Kiswahili chake
Kwa hiyo tunashindwa kuamua.
Kikali.
kisiwe kikali.
Mm.
Kwa mfano labda tuje kwa mtoto wa kiume, labda amemharibia usichana binti leo.
Mm.
Bikra unazungumzia.
Yes.
Mm.
Okay.
Amemharibia usichana binti leo, si ndio?
Mhm.
Alafu kesho, kuanzia kesho apokee simu zake. Umeelewa?
No.
Mm.
Anamtengenezea mazingira ya labda wiki mbili. Anamtengenezea mazingira kabisa, binti anaona hii nimepigwa hii. Alafu baada ya wiki mbili wiki tatu anakuja kujua labda yule mtu aliyemharibia usichana yuko na mahusiano na mtu mwingine. Jaribu kumuimagine huyu binti mwenye miaka 18 ana uwezo wa control hiyo.
Shida.
Ataacha kupata ugonjwa, ataacha kuwa kichaa.
Mm.
Noma sana.
You see? Kwa hiyo sijui, labda nadhani kusubiri ni jambo zuri.
Kusubiri ni jambo.
Okay, wewe binafsi huwa unafanya nini unapopatwa na shida ama unapata mazonge ya aina yoyote? Sio mapenzi, sio maisha. Kuna wale ambao hawawezi inawaharibu afya yao ya akili.
Mimi namtukuza Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu nina sehemu safe ya kuzungumzia mapito yangu au majaribu na niko nayo. Na sehemu ambayo ni salama. Na sio kwamba mimi ni mtu special, namshukuru Mungu kwa hilo. Unajua watu wengi tunapopitia vitu Hatusemi, tunakaa navyo moyoni kwa sababu hatuwaamini watu ambao wametuzunguka kwamba ni sawa kuambia, kwa sababu tuna ndugu ambao unaweza ukampigia simu hapo unamwambia matatizo yako, huyo huyo akatoka hapo, likaundwa na group la WhatsApp, ukaanza kusema kwenye group la WhatsApp, yule naye
Kazini babu.
ndo nini? Oh, jana kanipigia simu ananiambia hana pa kukaa sijui nini. Anakuja mtu pale wana vimoji vyao vile, anakuja mtu ame da sijui unanielewa
Yeah.
Zinaitwa nini zile?
ni si vile vimoji vistika vile umeelewa?
Vimo jivo vistika. Vistika fulani hivi.
Anakuja mtu labda kama ni mdada, kuna mtu alikuwa kama anakunywa chai hivi kama imetaka kuna nini kwa sababu ya kucheka kwenye grupu, na hii chatting kabisa inaendelea, unajikuta kwa una kama siku mbili fulani hivi sasa
Yeah.
Unazungumzwa.
unazungumziwa wewe. Sasa anatokea labda msamaria mwema kule ana screenshot vile vitu ambaye labda yeye ameona sio sawa, kakutumia hapo wapi ndugu zako 8 9 10 na kusema vile.
Ai.
Kesho ukipata shida utamwambia mtu?
Niweze.
Sina kufa nayo mzee wangu. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu, mimi na sehemu ya kusemea. Na marafiki ambao nawaamini, ambao wanaweza kuna vitu vile konki kabisa ambavyo najua nikipeleka kwa mamangu vitamuumiza pia, huwa namalizana navyo na marafiki zangu ambao ninawaamini.
Safi.
Yes, ambao yuko hapa D na yupo mwanangu pia Chavala. Na mamangu na mama zangu wadogo pia ambao vitu vikinizidia naweza nikawaambia, lakini nikatoa code kwa mama asiambiwe, na wakatekeleza nilichowaambia.
Yeah.
Kwa hiyo nina sehemu salama ya kupeleka vitu vyangu, ndio ninachomshukuru Mungu. Kwa hiyo hata watu wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali, nilikuwa naomba wasiamini kwamba kila mtu atamuimba, umeelewa, au atamtolea single, umeelewa. Wajaribu tu kutafuta watu wa kuweza kuzungumza nao vitu wanapokuwa wanapitia vitu, sababu kaa kimya pia sio kweli.
Sio kweli. Safi. Hapa mimi swali langu, maswali yangu ya mwisho. Ni kwa nini Linex anapenda sana kuanza na Kilugha katika ngoma zake? Lakini pia si vibaya kama nikianza na moyo wa subira, ukiimba kidogo afu kinitajia maana yake nitakuwa naandika hivi. Na ndio kana nikiwa nasikiliza ngoma za Linex najua kabisa okay, subira hapa mwanzo alimaanisha hivi.
Mwanzo nilijaribu kutengeneza kitu cha kuwa tofauti na artist wengine, lakini baadaye nikagundua ki market kinanisaidia, kwa sababu mimi wimbo wangu wa kwanza umeiti Burundi, umeiti Rwanda, umeiti Kongo mwanzo mwanzo, Uganda pia, kama ule Mama Halima na Mwasubira.
Yeah. Mama Halima, yeah.
Nikiangalia kwa sababu ya lugha, kwa sababu ile ni Kibantu.
Okay.
Mimi Mganda akiongea hivi namsikia, ila siwezi kumjibu. Nachoweza kuongea, naweza kuongea Kinyarwanda, hiyo naongea kabisa fresh bila short yoyote. Naweza kuongea Kirundi pia, kwa sababu Kirundi na Kiha vinashabiana, na ninaweza kumsikia Mganda lakini sina uwezo wa kumjibu, nikasikia tu alichoongea.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo baadaye niligundua ni lugha ambayo inatembea. Kwa hiyo mimi kuitumia sio short, ndio maana siachi, na imekuwa ni kama ndo kitambulisho changu. Yeah.
Yeah.
Safi, inapendeza.
Bana, okay.
Running anayo.
Ndio.
Ana running.
Bana, baada ya maelezo haya, neno ambalo limetawala sana ni mapenzi yamenielemea.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ina tafsiri mbili. Ukisema yamekuelemea maana yake huyawezi tena, mazito, ama yamekuelemea kwa maana ya kwamba yani sielewi cha kufanya yani.
Mazuri kupitiliza.
Sasa mimi huku nilikuwa na shida moja kwenye wimbo. Point yangu, unajua kuna saa unakuwa upo kwenye mahusiano lakini haujui kama upo kwenye mahusiano.
Au kwa ujupo kwenye mahusiano unahusiana na nini?
Ndio hivyo hivyo. Unakuwa kwenye mahusiano lakini haujui kama upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa namwambia Stadua kwamba baby tell me, baby tell me again kama bado niko moyoni. Kwa sababu kuna saa unakuwa na mtu lakini haujui kama yupo kwenye moyo wako, yani bado wewe upo kwenye moyo wake au haupo, kwa sababu labda kuna kitu unapata kwako kwa kutupa hawezi. Umeelewa? Yote yanawezekana, si maisha.
Sahihi sana.
Leo nimetoka kusema hivi, wanawake hawataki kusikia historia ya kwamba ushawahi kuwa na fedha. Umeelewa? Mtoto wa kike anataka kujua, je, una fedha?
So nili.
Usimetele, oh, wewe mimi nilikuwa na hela mimi, wewe huko toka. Kwa sababu huko walishatoka.
Ndio zile emoji tuanza kutumiana zile sticker sasa za mtu anapaliwa.
Huyu naye huyu. Umeona? Kwa hiyo huko ndio maana nimesema sometime yes, sometime no.
Oh yeah.
Nitawezaje kukucontrol uwe, kwa sababu unashindwa kumcontrol mtu kwa sababu haumjui ni mtu gani. Unaishi na mtu ambaye humjui ni mtu gani.
Oh yeah.
Yeah, unashindwa, huwezi kumcontrol yule mtu. Ndio maana nimekuwa namuuliza kwamba I'm still in your heart or not. Na kuna mtu hana uwezo wa kukuacha, asemi.
Kwa anakuwa kuna wewe kwa sababu kuna maslahi fulani anapata kwako, kwa kutupa anakuwa hawezi, lakini haupo hata moyoni mwake, ila kwa sababu kuna madusko dusko anaokota okota huko kwako, anajiwekea zake.
Anapata kutoka kwako. Aya bwana Linex, asante sana kwa time yako, imekuwa ni baraka sana kuwa nawe.
Achia.
Yeah.
Dika anaendelea vizuri VOA, eh? Yule msanii wako Dika yupo?
Ah.
Ah, sija au kuna nini jamani?
Yamenielemea.
Dika, imekuwaje kwani?
Mimi kilicho
Ah, unaongea meneja? Ah, unaongea.
Hebu
Ehe.
Hebu kusema Dika tuliache kwanza kama lilivyo. Sio kwa sasa hivi, tutaliongelea baadaye.
Okay.
Kwa sababu
Tu promote learning tu kwanza hivi. Ndio la msingi zaidi.
Ah. Basi sawa bwana. Linex, asante.